Watanzania wanaendelea kumiminika kwa wingi katika mikutano ya mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ili kusikiliza ahadi, maneno ya kutia moyo na kukuza ari ya kuijenga Tanzania mpya.
Watu kibao, watu ni wengi sana wanajitokeza kwenye mikutano. Sifa ya pili mheshimiwa, wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ni vijana ambao ndio wapiga kura walio wengi. Na ya tatu niseme nisiseme? Ya tatu, kwanza wanakuja wengi, wanakuja vijana, halafu wana vibe halina mfano wake.
Hakika Tanzania mpya inaendelea kujengeka kwa busara, ujasiri, utu na hekima ya kuridhisha kutoka Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama anavyoendelea kufafanua Nape Nnauye, kada wa CCM.
Tulipomkabidhi ilani Mama Samia mwaka 2021 baada ya mwenzake kutangulia mbele za haki, tulimpa kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya nchi hii. Hatukumpa kazi ya kupeleka kwenye vitongoji. Taarifa ilipokuja, Mama Samia amepeleka umeme kwenye vitongoji zaidi ya 54% amewakopesha Watanzania. Waswahili wanasema ukiona vinaelea, aliyeviunda ndio tumemleta mbele yenu. Nimesimama kuwaomba Wanatanga, aliyeunda yuko hapa. Tarehe 29 nendeni mkamalize mambo.
Sema. CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
Lakini tulipompa dhamana pamoja na kuongeza makusanyo, mama huyu akaangalia sekta zinazoajiri watu wengi, mojawapo kilimo. Akapandisha bajeti ya kilimo toka bilioni 294 mpaka trilioni 1.2. Lakini nimekuja Tanga kuambieni, mama huyu baada ya kupandisha bajeti, wakulima nchi hii wanapewa ruzuku kwenye pembejeo na kadhalika. Na hili mnajua, washirika wa maendeleo ni katika jambo walikuwa hawalitaki kwa miaka nenda rudi. Mama jasiri, hodari, muungwana, mzalendo, kajaa utu, kaamua kuwapelekea liwalo na liwe, wakulima wangu wapate ruzuku. Ndio maana uzalishaji unapanda na hizo fedha zinakwenda kwa wakulima. Ukiona vinaelea. Sasa sisi chama cha wakulima, hivi bajeti imepanda kiasi hicho, kwa nini tusimteue awe mgombea? Mama, wanaopinga wanafanana na sisimizi. Tatizo la sisimizi, ukimweka kwenye kifuu cha nazi kilichojaa maji anadhani ni bahari. Ndio upuuzi wao hapa.
Yeo, yeo. Na mtumbo ni ile.
Vizuri tuwaambie, na niwaombe wana CCM, msijikunyate, tembeeni kifua mbele. Tuliyemleta mbele yenu ni mashine kweli kweli. Mama alikuta bajeti ya elimu kwenye halmashauri zetu, shule za msingi na kadhalika. Na nyie mnajua mashule yaliyojengwa, mashule sekondari zilizojengwa, alikuta bilioni 627, kaipandisha mpaka trilioni 1.3. Lakini mama huyu kwenye afya mmesikia hapa. Lakini tunao wafanyakazi. Wafanyakazi nchi hii Maana yako mambo mengine watu wanamumunya maneno. Niseme nisiseme? Walikaa miaka 6 bila kuongezewa mshahara hata sentano. Mama alipokuja akasema kazi, lakini tuweke utu mbele. Akapandisha mishahara juzi. Wafanyakazi wote nchi hii mna sababu za kwenda kumpa kura Rais Samia tarehe 29. Ukiona vinaelea, aliyeunda ndio tunamleta mbele yenu Wanatanga. Lakini nao wito kwenu, ni rahisi kuona mama kashinda ukalala nyumbani. Ona dhambi kulala nyumbani baada ya kazi hii kubwa tarehe 29. Twendeni tukapigie kura utu wa Rais Samia, uungwana wa Rais Samia, uzalendo wa Rais Samia, uhodari wa Rais Samia. Hebu Tanga inua mikono namna hii. Mheshimiwa Rais, wanaopiga kelele mtandaoni sio wajumbe wa vikao vyetu, hawajui yaliyokuwa yakiendelea, ni wapuuzi wa kupuuzwa. Hawa ndio wapiga kura wako. Tunakuombea kila laheri. Wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokuchukia. Wanaokusemea mema ni wengi kuliko wanaokusemea mabaya. Na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Biashara imeisha mama. Kaza buti, twende mbele. Asanteni sana.
Tanzania mpya yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea, limepania kujiletea maendeleo chini ya mwanamke jasiri, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao wa tarehe 29 mwezi huu.
Daraja la Mto Pangani na barabara ya Bagamoyo Saadani Pangani hadi Tanga. Nimeona maendeleo mazuri ya kazi hii. Kazi inaendelea vizuri. Ujenzi wa barabara Tanga Pangani kilomita 50 imefikia 75%. Ujenzi wa barabara ya Pangani Saadani Makurunge kilomita 95 imefikia 50%. Na ujenzi wa daraja la Mto Pangani la mita 525 na barabara unganishi imefikia 62%. Ahadi yetu Wanatanga ni kukamilisha miradi hii inayounganisha mikoa ya Tanga na Pwani na itakayochangia kubadilisha kabisa uchumi wa ukanda huu wa Pwani. Ninaambiwa barabara ile itapunguza masafa kwa kilomita 100 kwenda Bagamoyo na kuingia Dar es Salaam. Vile vile, ndugu zangu wa Tanga, tafanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara ya Dar es Salaam Chalinze Segera Arusha, na hizi ni kilomita 646 tunakwenda kuzitanua kwa sababu ya msongamano uliozungumzwa hapa. Kwa hiyo hiyo iko ndani ya ilani na tunakwenda kuifanyia kazi.
Wasome namba
Mwelekeo wetu wa ujumla ni kuirejesha ile Tanga ya viwanda kama sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kuijenga Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha na kuendeleza kongani za viwanda katika kila wilaya. Sambamba na hilo, tutafufua viwanda vilivyobinafsishwa lakini havijaendelezwa, ikiwemo kiwanda cha chai kule Korogwe. Lakini pia nimefurahi kuona kiwanda cha Foma nacho kimefufuliwa. Lakini vile vile kiwanda cha saruji kimeongezewa uwezo wa uzalishaji. Sasa Tanga inaleta saruji nyingi kuliko ilivyokuwa kabla. Vile vile kuna kiwanda kipya kimeingia, kiwanda cha kufunga magari ya ambulance, assembling ya ambulance, kinakuja kinaingia hapa Tanga. Na vivyo hivyo tutaendelea kuvuta wawekezaji ili wawekeze kwenye maeneo ya viwanda hapa Tanga. Wito wangu kwa Wanatanga, kwa yale maeneo ambayo hayatumiki lakini yako mikononi kwa watu hayatumiki, fanywe hima kurudishwa ili wanaokuja kutaka kuweka viwanda wakute maeneo yapo tayari.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
Wakati wa makundi matatu haya kuomba kura, kundi la kwanza ni mimi Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kundi la pili ni wabunge wetu hawa wa mkoa wa Tanga ambao wanaomba mwachague waingie bungeni tukafanye yale makubwa zaidi kipindi kijacho. CCM oye! Kazi na utu.
Ewe mwananchi, Oktoba 29 nenda kapige kura yako ili kujiletea maendeleo. Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. Usikose kusikiliza na kutazama kipindi chetu cha Safari ya Tanzania Mpya kila siku.